Naam, karibu katika chaneli ya William Igonga, chaneli inayoelezea historia ya matukio mbalimbali pamoja na historia ya vitu mbalimbali, jiografia pamoja na sayansi. Leo tutaenda kuangalia historia ya hospitali ya Bugando ambayo ni Zone Hospital. Leo tutaenda kufahamu ramani yake ilichorwa mwaka gani, wakina nani walichora ramani hiyo, ilifunguliwa mwaka gani na ilikuwa chini ya wakina nani, yani ilikuwa inamilikiwa na wakina nani na mpaka sasa inamilikiwa na wakina nani. Tutaenda kufahamu yote hayo katika historia fupi ya hospitali ya Bugando. Labda kwa kuanza, historia ya hospitali ya Bugando, ramani yake ilichorwa mwaka 1968 na ilichorwa na watu wa Jamhuri ya Serikali ya Israeli. Lakini hata hivyo mwaka huo huo 1968 Umoja wa Nchi Huru za Kiafrika ulitoa maamuzi kwamba nchi za Kiafrika zivunje uhusiano na serikali ya Jamhuri ya Watu wa Israeli kutokana na matatizo yaliyokuwepo kule katika vita ya Mashariki ya Kati, na ndipo Tanzania nayo ikavunja uhusiano na Jamhuri ya Watu wa Israeli. Lakini pia hata hivyo ule mwanzo wa kutaka kuanza kujenga ukawa umeyumba kidogo. Lakini hata hivyo serikali ya Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani kipindi hicho Ujerumani ya Magharibi ikaweza kuingia mkataba kuweza kutusaidia na kuweza kuanza ujenzi rasmi, lakini kwa kutumia ramani ile ile iliyochorwa na watu wa Jamhuri ya serikali ya Israeli. Kwa hiyo mwaka 1968 ujenzi ukaanza rasmi. Lakini pia mwaka 1971 tarehe 3 Novemba hospitali ya Bugando ilifunguliwa rasmi na aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tarehe 3 Novemba alikuja, tarehe 3 Novemba mwaka 1971 alikuja na akaweza kuifungua rasmi hospitali ya Bugando ikiwa chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania, yani Episcopal Conference of Catholic Bishops of Tanzania. Kwa hiyo ikaanza kufanya kazi rasmi. Lakini pia mwaka 1977 ujenzi wa hospitali ya Bugando ulikamilika rasmi. Lakini kingine ambacho natakiwa ufahamu mpenzi mtazamaji au mpenzi msikilizaji ni kwamba mwaka 1972 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa tamko kwamba mashirika yote pamoja na hospitali zote binafsi zitaifishwe ziwe mali ya serikali, na hospitali ya Bugando ilikuwa ni moja ya hospitali binafsi ambayo ilikuwa inamilikiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania. Lakini pia hilo Baraza la Maaskofu Tanzania ndio pia waliosimamia ujenzi mpaka kipindi ambacho hospitali inafunguliwa. Kwa hiyo mwaka 1972 ambapo nilikuwa ni mwaka mmoja baadaye tangu hospitali ifunguliwe, Hospitali ya Bugando ilitaifishwa na ikawa mali ya serikali. Lakini kingine unachotakiwa ufahamu ni kwamba mwaka 1985, kutokana na busara za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia aliwahi kuwa waziri mkuu wa Tanganyika, kutokana na busara zake alisema kwamba yale mashirika yote binafsi pamoja na hospitali binafsi zilizokuwa zimetaifishwa na serikali zirejeshwe kwa wenyewe. Kwa hiyo pia hospitali ya Bugando ambayo ilikuwa imetaifishwa na serikali ilirejeshwa na ikaendelea kuwa chini ya Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini kupitia kwa ubia wa serikali kupitia Wizara ya Afya, yani ikawa inaitwa Episcopal Conference of Catholic Bishops of Tanzania with Ministry of Health and Social Welfare. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi ya hospitali ya Bugando. Lakini pia ambacho unatakiwa ufahamu, mpenzi msikilizaji, ni kwamba kwa sasa hii ni hospitali ya pili inayofuata baada ya Muhimbili. Kwa hiyo ni zone hospital, lakini pia ni hospitali inayohudumia watu wapatao milioni 18 katika kanda ya Ziwa. Lakini pia hospitali hii ina wafanyakazi wapatao 1300, ina wafanyakazi wapatao 1300 ambapo nurses ni 502, madaktari bingwa ni 118, madaktari bingwa bobezi ni 16 na madaktari wa kawaida ni 38. Lakini pia ambacho natakiwa ufahamu, mpenzi msikilizaji, ni kwamba kwa siku hospitali hii inahudumia watu wapatao 1300 kwa siku. Lakini pia inafanya operesheni kwa miezi mitatu ni zaidi ya operesheni 1000, ni zaidi ya operesheni 3000 kwa miezi mitatu, ni zaidi ya operesheni 3000. Lakini pia ambacho natakiwa ukifahamu, mpenzi msikilizaji, ni kwamba watoto wanaozaliwa kwa mwaka katika hospitali ya Bugando ni 13,000 watoto wanaozaliwa kwa mwaka. Lakini pia ambacho natakiwa ufahamu, mpenzi msikilizaji, ni kwamba hospitali ya Bugando ina vitanda zaidi ya 950. Kwa hiyo unaweza ukaona ni hospitali kubwa. Lakini pia ambacho natakiwa ufahamu ni kwamba hospitali ya Bugando mapato yake kwa mwezi ni zaidi ya bilioni 4 na pointi. Hiyo ndiyo historia fupi ya hospitali ya Bugando. Asanteni sana. Pia usisahau kulike, kucomment kama una wazo lolote. Karibu sana kwenye comment, ni muhimu sana. Comment yako ni muhimu sana. Lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification kila nitakapo upload video nyingine. Lakini pia usisahau kushare, share kadri uwezavyo. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Asanteni sana.